Crazy Rocket now available on PMBet.
Na mechi imemalizika, Young Africans wakiweza kuibuka na ushindi wa magoli 4-0. Kama umewashuhudia vipi wapinzani wako wakiweza kuibuka na ushindi?
Kwanza mpira umemalizika salama, lakini naweza nikasema wamepiga bomu mochwari alafu wanajisifia wameua. Quality ya Vital'O ilikuwa ni quality ya chini sana. Tunapoongea mpira lazima tuupe mpira heshima yake. Kwenye mechi ya leo mpira una vitu vitatu: quality, game plan na execution. Lakini unaona mechi ya leo Yanga waliingia kwenye mechi ya leo wana vitu vyote vitatu. Lakini Vital'O walikuwa na vitu viwili tu, lakini walikosa quality. Quality ya Yanga ni kubwa sana, ule uwezo wa mchezaji mmoja mmoja ndio umeweza kuamua matokeo. Lakini kwenye kiwanja japokuwa mpira win-win situation ndio watu tunawapigia makofi. Lakini Kwa mechi ambayo wamecheza, kwanza hii ni hatua chekechea, ukubwa siwezi kukubali kwa sababu hii ni mechi ya chekechea.
Kwa Yanga ni wakubwa.
Kabla ya kuenda chekechea vidudu, ina maana wamecheza wote mpira wa vidudu ili kusudi wa win kwenda chekechea. Kwa hiyo kwa sababu mpira una win-win, tunawapigia makofi kwa sababu wameenda kushinda mechi ya leo.
Kuna watu wanasema kwa Vital'O mngekuwa nyinyi ingekuwa hoi bin Taban.
Hapana, Vital'O kaka, hatua ya awali ndio inakoishiaga. Haijawahi kufika hata makundi ukiangalia kwenye historia yake. Ndio maana hata mhamasishaji wao alivyokuwa anaongea alikuwa anajaribu kuiweka tempa kuwa kubwa mechi, pengine mashabiki waweze kuwa wengi, lakini alikuwa anajua yeye nini kinachoenda kutokea kwenye Yanga hii ambayo ina quality kubwa sana. Lakini tumeona, unaona hata kipindi cha kwanza kidogo waliweza kuwazuia wachezaji wenye uhatari wakashindwa kutengeneza nafasi. Kipindi cha pili wakaona wanawaweza, wakaamua kujifungua zaidi, ndio Yanga kuona wanaweza kuwafikia kwa urahisi zaidi.
Unahisi Yanga alikuwa bora sehemu gani?
Eneo la kiungo. Kiungo mimi nasema ni kama uti wa mgongo kwenye timu, eneo la Khalid Aucho. Mipango yote imeanzia kwa Khalid Aucho na kwenda kushinda mechi, kwa sababu unajua kwenye Yanga ukimkamata Khalid Aucho unakuwa kama umeshika uti wa mgongo. Pia yaani kumaki Aziz Ki, kwa sababu Aziz Ki ukimchezea rafurafu anakuwa anashindwa kutulia na ile mipira. Kwa hiyo nadhani kipindi cha kwanza kidogo alikuwa na nidhamu. Kipindi cha pili wakapoteza nidhamu ya mchezo, wakawa wanamwacha Khalid Aucho awe wazi kusudi akaweza kupiga penetration passes ziwe zinapita kwa urahisi na kwenda kushinda mechi.
Chama amezeeka, dakika 68, goli moja, assist moja.
Mpira ilikuwa inamgonga tu kaka. Kwa hivi Vital'O kwa Chama mimi nadhani mipira tulikuwa inamgonga yenyewe.
Vile visigino vile.
Hamna, kwa mechi ilikuwa nyepesi sana. Mechi ilikuwa nyepesi sana.
Hujaamini kwenye uwezo wake?
Hapana, kwenye mechi ya leo nadhani kawaida sana. Naam.
Simba mnakosa vitu kama vile watu wa kuassist.
Hapana kaka, tuna Dibla, ni mapema mno kusema hivyo kaka. Nadhani ngoja tuiangalie mechi ya kesho, tutakuja kuona vitu vizuri zaidi.
Na kwa nini kwa Chama useme kwamba mpira ilikuwa inamgonga? Huwezi kuona kwamba ilikuwa ni mapema zaidi?
Hapana, Chama tumemuona bwana, kwa sababu Chama ametoka misimu zaidi ya 6 amecheza kwenye ligi yetu. Tumeona alipopoteza laza Yanga ana tabia kila ex wa Simba lazima amuonje. Kwa hiyo nadhani amekuja hapa anaonekana Chama amepunguza quality yake ile. Mimi kwenye mechi ya leo naweza nikaondoka na Maxi Mpia Nzengeli. Kila eneo la kiwanja.